Piga makofi tumkaribishe.
Asante, asante. Asante sana wanabunge. Wanabunge muko? Wanabunge ria. Wanabunge tibim. Nimeingia hapa, wanabunge wakaniambia hapa eti sasa mimi pia ni Zakayo. Wanabunge wameambia mimi pia sasa ni mimi pia wanataka kukata mimi pia nianguke, wakati mimi pia nianguke. Lakini mimi nataka ni vile mmesema na bado vile mna insist ya kwamba hii kitu lazima ifikie hao wadozi wetu, ya kwamba kama sio bunge la wananchi ndiliris, kama watu wote wameogopa, watu walikuwa wamechukua Ruto kama Nebukadneza, sisi ndio wa kwanza kuongea mambo ya cost of living, na tukaandamana na baba akakuja akatoka nje. Leo hata historia ya Gen Z yote wanaandika kitabu ambayo tuliandika, ndio wanajaribu kusoma. Na mimi nashukuru nyinyi wanabunge, kwa sababu wakati baba alisema ya kwamba watu lazima wakae dialogue, na mimi pia nikasema ya kwamba lazima Kenya watu waongee. Hamukutoka kwa maandamano, mulikaa chini. Mjipigie makofi. Si eti mlikuwa mmekataa kwenda kwa sababu mnaogopa Raila ama mnaogopa mimi, lakini mlifanya kwa sababu ya heshima. Lakini sisi, mimi nataka kuambia viongozi wetu wale wanatoka Nyanza ambao wamepewa viti, ni wakati sasa lazima msaidie watu wetu. Wakina John Mbadi, msituweke hapo na kizungu nyingi. Kizungu tumesikia ya kutosha, si ndio? Kama ni mabarabara zitengenezwe ya Western, Nyanza na Rift Valley, si ni ukweli? Wasituambie kwa matanga kukuja kutuambia mambo ya kizungu nyingi. Tunaomba nani wile pia Wandayi the same. Tunataka watu wetu waandikwe, vijana wetu wapate kazi. Hakuna watu wanahangaika Nairobi hii na Kenya hii kuliko Waluhya, Wajaluo, Kisii na Wakamba. Ni kweli si kweli? So hatutaki kizungu. Na hii mambo ya watu wakipewa kazi wanaandika magirlfriend zao ama makazini zao, tunataka muandike watu ambao wanatoka kwa ground ili mu make sure mmesaidia. Si namna hiyo? Na mkikosa kufanya hiyo, mtakimbizwa zaidi kuliko hata Ruto. Si ni kweli? Mtu mwingine ni Ali Hassan Joho. Please, mu make sure mmeandika watu. Andikeni watu na make sure mmesaidia watu. The same na Oparanya. Mko na parastatal mingi akina Wandayi. Mko na nafasi mingi na mko na nini mingi ya kuandika watu. Muandike vijana wapate kitu ya kufanya. Na mimi nataka kusema, niliona mimi sipingangi Raila Odinga. Mimi hakuna siku nitapinga Raila Odinga. Pia tuko na mjaluo wetu pale mwingine ambaye anaitwa Raymond Omollo. Huyu ako kwa PS ya internal interior. Please hata wewe nani Raymond Omollo, please mu make sure ya kwamba mnaandika watu wetu. Mapolisi wakichukuliwa, tunataka nafasi wetu kama watu wa bunge waendi kukimbia, wanapelekwa tu direct. Ama namna gani? Tunataka Raymond Omollo pia akichukua watu, tunataka kama hapa bunge, tunataka nafasi kama 7 na uangaliliwi meno. Si namna hiyo? Hiyo kona ya meno mimi sikujiumba. Uanze kuwekea mimi masati, oh meno, mara height, mara nini? Kupiga risasi unataka na height nini? Tunaangalia height yangu kwa kupiga risasi. Najua Raymond Omollo pia kuna nafasi ya ku make sure ya kwamba umeinua watu wetu. Si ni kweli? So mimi nataka kusema ya kwamba mimi Raila Odinga siwezi pinga. Vile alisema tukae chini na Ruto, tumekubali. Sisi hatupingi Ruto. Lakini tunataka nafasi ya mkazi irudishe, kwanza warudishe kazi mtaani kwa vijana wetu ili crime irudi chini. Si namna hiyo? Tunataka wale watu hapa ndani bunge. Watu wanafikiri tu ati bunge watu wamekaa tu itaona kitu. Hawa wanabunge wako na akili. Hapa watu wako na masters na wako na degree. Please, si eti lazima tu wakae nini, wakae mapolisi. Iko watu wanaweza kuwa hata PS hapa ndani. Ni kweli si kweli? Leteni hiyo nafasi. Tulete hapa. Mimi kama Gaucho niko na kizungu kidogo, si.
Nitupie Sam ama nitupie huyu ndugu yangu ama nipee huyu jamaa wa Kingpin ya Western. Kizungu yake sikuwa tu hapa kuongea kanda ya busa. Si namna hiyo ama namna gani? So mimi nataka kusema hivi, ni wakati ya watu wetu wapewe hiyo, wapate nafasi ya kufanya kazi. Si watu wetu wanapendanga wakipata nafasi ni kizungu wanatukujia nayo kwa matanga. Sasa hii baba, juzi nimeona chama ya ODM pia wamekuja wametoa list ya wale watachukua party. Mimi sipingi. Nimeona wamepea Gladys Wanga chair lady, wamepea nani? Wamepea nani? Simba Arati. Mimi na support 100 plus 1%. In fact, pigeni Simba Arati makofi. Kwa sababu Simba Arati ameng'ang'ana na amepigana sana. Wangekosa kumpea hiyo nafasi, hatungekubaliana na hao. Nimeona wamepea Osotsi ule kutoka huko Vihiga. Pigeni Osotsi mkono. Kwa sababu kina Osotsi ni watu wajairuka baba, wamesoma na Raila Odinga. Nimeona wamepea Abdul Somad. Mimi mtu niko nao na shida ni hiyo Abdul Somad. Hapo ndo niko nao na shida. But baba najua ni mrefu kuliko mimi. Anajua kwa nini ameweka nani? Abdul Somad. Si namna hiyo? Pigeni Abdul Somad makofi. Najua baba ni mrefu kuliko mimi. Naweza kuwa sipendi lakini baba yangu anapea. So lazima nifanye nini? Nipende. Si namna hiyo? Nimeona amepeana kwa mama mwingine huko kutoka huko Migori. Nilifikiri anaenda kupea tu chila yako kitu. Nimechukua wamepea mama mwingine kutoka huko Sakuria. Ndio wamepea nafasi. Lakini wameweka Junet bado ni director wa election. Pigeni akina Junet makofi. Tunajua ya kwamba watasukuma party. Lakini mimi shida yangu ni moja. Sijaona mkitaja vijana kwa hii kitu. Tunataka nafasi ya vijana. Pia tuambiwe nani atachukua nafasi ya vijana Kenya mzima. Si ni kweli? Kama ni kupigana, kwani sina capacity? Sina capacity? Ni kweli si kweli? Na mimi nasema baba, kwa sababu unaenda huko AU, unaenda AU, mimi ningesema kwa ule mtu amekomaa kwa kulead party kama huko ule amesafa, amekuwa na shida kama wewe, na kuna kizungu safi na kuna stand mzuri, party leader pea James Orengo. Pea James Orengo party leader kwa sababu ya in terms of kukomaa. Kukomaa, hatuangalii tu eti influence, hatuangalii umaarufu, tunaangalia ukomaa ya mtu. Ambayo mtu unajua mambo ya party ni kama mtu ako na bibi wengi. Si mtu ako na bibi moja, ni mtu ako na bibi wengi. Mimi upande yangu nilikuwa nasema baba Raila Odinga, uconsider Orengo. Nikimalizia nasema hivi, nimesikia iko nafasi ya sijui ni PS ama nini imebaki. PSS zile zimebaki. Baba Raila Odinga, kumbuka wanabunge. Junet wana Mohamed, kumbukeni wanabunge. Kama sio bunge hawa watu ambao wamekaa chini hawa, watu wote walishaogopa wakiona Ruto ni mbaya. Sisi watu wa bunge walirisk na wakasema baba ni memba yao, ni kwa sababu baba ndio president ya People Assembly Kenya mzima. Wakasema lazima watoke na baba nini nje, si namna hiyo? Lakini tunaambia William Ruto, baba vile amekubali kusaidia wewe kuweka amani Kenya. Sasa ile tulikuwa tushanunua power kukata miti waanguke. Baba amekubali kukusaidia, make sure ya kwamba baba amepata kiti ya chairman ya AU. Si namna hiyo? Mambo ingine, Kalonzo Musyoka ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu, but jaribu usikuwe opportunist ambao unangoja mkono ianguke ukule. Pigana upate nafasi. Usidanganywe ya kwamba oh, panda mlima. Hiyo milima baba alinunua mpaka Gambu, utakapanda akateresa akaanguka tena. Ni kweli si kweli? Mimi nasema hivi, huyu Gachagua ndio nashangaa na yeye. Gachagua alisema yeye ameweka wireless. Raila hataingia State House. Akasema yeye anaenda kuomba kwa milima. Alikuwa anaenda kuomba kwa milima kama Musa, na akirudi aambie sisi vile milima anasema. Moses alikuwa akienda akirudi anarudi mpaka na 10 Commandments. Ni kweli? Gachagua alikuwa anaenda kwa milima akirudi arudi na mkwaju yake peke yake, hata ya bibi yake hana. Hiyo ni milima gani? Hiyo ni milima gani? Mimi nasema ya kwamba enough is enough. Ruto, juu tumekubali kukusaidia, we pia make sure barabara za Western, za Nyanza, za Rift Valley, Za Mombasa, za Ukambani ikuwe kama za Central. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sisi tumekubali Ruto, tuko tunakupenda, lakini sisi tunafuatana Raila Odinga akituambia hata leo ya kwamba iko kitu jampea, anataka watu 30 kule na crocodile ndio apate hiyo kitu anataka. Mimi Gaucho nitakubali nikule na crocodile ndio Raila Odinga apate kitu anataka. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Lakini Baba Raila Odinga is always right. Baba Raila Odinga is always right. Baba Raila Odinga alileta amani Kenya kwa sababu alijua Kenya inaenda mahali pabaya. So wale wanalaumu baba, wanasema baba ni msaliti. Boss, barabara ndio ile. Wewe endelea na maandamano. Wewe endelea na nini? Wewe endelea na nini? Wangapi wanasupport Raila Odinga? Wanasupport Raila Odinga na hii mambo yake ya peace. Wangapi wanamsupport? Wangapi wanasupport baba? Sioni mikono yenu. Mnataka ministers na mtaki. Wangapi wanasupport baba hii amani? Najua mko kwa mnapenda. Lakini unajua matako yako ikifura jipu, huwezi kata matako yako, unangoja mpaka ipasuke. Si namna hiyo? Sasa Ruto alikuwa jipu, ilikuwa imefura kwa matako yetu, lakini tunangoja ipasuke. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni.